Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba uniruhusu nikupitishe katika kazi za jumuiya ambazo mimi na kamati yangu ya utekelezaji ya wilaya, mimi na baraza langu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi la wilaya Iringa mjini tunajivunia kwa kufanya katika kipindi cha miaka 4 ambayo wanachama wenzetu wa Umoja wa Vijana wametuamini kuweza kufanya kazi hii. Hii ni historia kwamba tulipoanza uongozi wetu mwaka 2017 tulipitia yale yote waliofanywa na wenzetu, tulichukua kama historia na kitabu cha kujifunza. Na kupitia hayo tulianza kuapishana sisi kama wajumbe wa baraza kwamba katika awamu hii tutakapofika mwaka wa uchaguzi, Umoja wa Vijana ndio tutakuwa sehemu ya kuhakikisha chama kinashinda kwa kishindo. Tuliapishana kwa madhehebu yote mawili katika ukumbi wa Sabasaba, ukumbi mwenzie na huu. Na nina furaha kubwa sana kwa sababu kiapo kile kilizaa matunda na kweli chama chetu cha Mapinduzi kilishinda kwa ushindi wa kishindo. CCM oyee! Ndugu mwenyekiti, elimu na mafunzo. Umoja wa Vijana umekuwa sehemu kubwa ya kufanya kazi ya elimu na mafunzo katika jimbo letu, katika wilaya yetu ya Iringa mjini. Kwanza nianze, tulifanya ziara kubwa katika shule zetu za halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tuligundua changamoto mbalimbali, na baada ya kuzibaini hizo changamoto tulishirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha zinatatuliwa. Mfano mmoja naweza kutaja leo, tulitembelea shule yetu ya Gangilonga, tuligundua kuna changamoto kubwa ya maji na choo. Tulitafuta wafadhili ambao tulishirikiana na katibu wa elimu na malezi kutoka jumuiya ya wazazi. Tulipata mfadhili anaitwa Mr. Emmanuel Foundation ambaye alikwenda kutatua changamoto zile katika shule yetu ya Gangilonga. Ndugu mwenyekiti, hatukuishia hapo. Tulichukua vijana wetu zaidi ya 200 tukawapeleka katika kambi letu la vijana kule Ihembe. Walipata mafunzo, walipata maelekezo, na sisi tunajivunia kwa sababu tunaamini toka wametoka pale tuliwatengeneza kuwa makada imara na askari wazuri wa kutafuta ushindi. Matokeo yake tuliyaona kupitia uchaguzi wa kwanza, uchaguzi wa aliyekuwa diwani wa Kitwiru ndugu yetu Baraka Kimata aliyeshinda kwa kishindo katika kata ya Kitwiru. Umoja wa Vijana ulifanya kazi kubwa katika uchaguzi huu. Matokeo yake yalionekana zaidi katika chaguzi za marudio zilizojitokeza hapo katikati, ukiwamo uchaguzi wa Mwangata ambapo nako tulishinda kwa kishindo. Lakini zaidi uchaguzi wa mwaka 2020 ambao sote tunajua matokeo yake yalikuwa ni makubwa sana. Vikao na mikutano, kama nilivyosema hapo awali, tulisisitiza sana ufanyikaji wa vikao na mikutano kwa mujibu wa kanuni. Ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie leo tunahitimisha baraza letu kwa mwaka huu la kikanuni, lakini nikuambie tangu tumechaguliwa mwaka 2017 tumefanya vikao vyote vya kikanuni. Tuwe na fedha, hatuna fedha, lakini bado tumeendelea kufanya vikao vyetu. Nawashukuru sana na nawapongeza pekee wajumbe wetu wa baraza ambao wamekuwa wakiitikia vikao vyote hata katika nyakati ngumu. Tumevifanya, tumemaliza vikao, tumeachana, tumeenda majumbani bila kitu chochote, lakini vikao vyote vya kikanuni tumefanya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Cha zaidi, kwa kumbukumbu yangu, tumefanya vikao vingi maalum visivyo vya kikanuni, vingi kuliko wilaya yoyote katika mkoa wa Iringa. Hapa Iringa sijazunguka majimbo mengi, lakini katika safari zangu za kutembea hapa na pale, naamini wilaya ya Iringa mjini UVCCM ndio watu waliofanya vikao vingi kuliko mkoa wowote nchi nzima. Vikao vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu vilileta matokeo makubwa kama wote mnavyofahamu, tumepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini zaidi niwakumbushe katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tulishinda kwa kishindo pia. Nataka niseme tena, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini katika mkoa huu wa Iringa ndiyo jumuiya iliyoongoza kwa kufanya ziara kuliko jumuiya nyingine yoyote ile katika mkoa mzima. Tumefanya ziara kubwa ambayo kwangu katika uzoefu wangu wa uongozi sitaisahau. Tulitembelea kata zote 18 na kila kata tulikaa kwa siku 3. Ziara ile ilikuwa na lengo la kufufua, kushtua, kutia ari ya utendaji kazi wa mabalozi kwenye mashina yao. Siku ya kwanza tulikutana na vijana wenyewe pamoja na viongozi wa serikali wa kata nzima, ambapo tulijadili masuala yanayohusu uwezeshaji wa vijana. Siku ya pili tulilenga kukuza, kuinua uhai wa jumuiya kwenye tawi. Kwa hivyo tulifanya mikutano mikuu ya tawi kwenye kata husika.
Siku ya tatu tulihakikisha nyumba zote za mabalozi zinapata bendera. Na hapa naomba niwashukuru sana ndugu wajumbe wa baraza kwa ushirikiano mkubwa mliotoa. Tulifunga bendera za Chama cha Mapinduzi kwa mabalozi wote wa halmashauri ya manispaa ya Iringa ama mabalozi wa wilaya ya Iringa mjini. Niseme wazi kwamba kwa ambapo niliwahi kukosea katika kutenda majukumu yangu, ninaombeni mnisamehe sana. Lakini naomba mtambue matamanio yangu ilikuwa ni kufanya bora na kuwa bora zaidi. Katika kuanguka ambako niliwahi kuanguka, ninaomba mnisamehe. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza katika umoja wa vijana ni neno moja tu: kujifunza. Kama niliwahi kufanya kitu siku moja nikapatia sana, nataka niwaambie mimi nilikuwa najifunza, hata sikujua kama nitapatia. Mambo ya katiki kikawa kizuri kweli. Kama niliwahi kufanya kitu mimi na kamati yangu ya utekelezaji siku moja, hakikuwa kizuri, kikakera watu, kikaudhi watu. Nyie mjue kwamba tulikuwa tunajifunza, tukateleza, tukaanguka.